FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24, Fizi News 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Hujambo mtazamaji wa FiziNews24 TV online, na ukaribisha kuweza kufuata matukio yetu. Matukio yetu ya siku ya leo italenga kuhusu kujiunga rasmi kwake meya wa muji wa Baraka ambaye amesimamishwa kwa muda, Bwana Mbuchwa Jacques Hussein kwenye chama cha UDPS. Mimi ni mchumbe wa mkulima na Fatuma. Sherehe za kujiunga kwake zimefanyika Jumapili tariki 25 Juni 2023 mbele ya makada wa chama cha UDPS ndani ya muji wa Baraka na mbele ya umati wa watu. Mwenzetu Baume Sadi Francois alishiriki kwenye sherehe hiyo na hii hapa ni ripoti yake.
Union pour la démocratie et le progrès social.
Sherehe za kujiunga rasmi kwake meya wa jiji la Baraka ambaye amesimamishwa kazi kwa muda Bwana Jacques Mbochwa Hussein zimeendeshwa kwenye eneo la Centre Commercial mjini Baraka mbele ya makada na wanamemba wa chama cha UDPS na raia wa eneo mbalimbali. Ni kupitia burudani mbalimbali toka kwa waumini wa kanisa la Malkia wa Ubembe pamoja na akina mama wa soko la Jetem ndipo sherehe hizo zilianzishwa rasmi. Kisha kujitambulisha kwa makada mbalimbali wa chama cha UDPS, Bwana Jacques Mbochwa Hussein amekaribishwa katika chama hicho kupitia wimbo wa wanamemba wa familia yake toka ndani ya manispa ya Kalunja ambako alivalishwa bendera ya chama. Hata hivyo, ilikuwa fursa kwake mwenyekiti wa chama cha UDPS ndani ya mji wa Baraka na tarafa ya Fizi, Bwana Edi Mfudi, kufungua mkutano na kuonesha lengo la kuwepo katika eneo la Centre Commercial ndani ya kata la Aibaz.
Activité iko maire de la ville ya Baraka, meya ya jiji Monsieur Jacques Mbochwa Hussein anaingia leo kuchama tawala kwa parti ya UDPS juu asaidie mkubwa Felix Antoine Tshisekedi ku vision yake, atembeze jiji ya Baraka, atembeze Kongo na Sud Kivu na vision ya president ya Republique. Hakuna vingine ya kuinterprete.
Kisha kutamatika kwa harakati za kusaini kikaratasi cha kujiunga kwenye chama tawala, Bwana Jacques Mbochwa Hussein ameonyesha lengo la kujiunga na chama hicho.
Mimi nataka kuonyesha wakaaji wa Baraka na wakombata wetu wa UDPS kuwa mimi leo nimeweza kuja kuadere kwa kuweza kuthibitisha kwa ambao hawakuwa wanajua kuwa mimi ni mwanamemba wa UDPS tangu miaka 80 na kidogo, lakini nilikuwa muda huu nilikuwa nikitumika kwa siri sana, ila wamoja walijua kama vile Jean Jacques tulitumika naye na niliweza kuweka makontribution zangu, lakini nimependa leo nionyeshe wazi mchana. Amjambo tena. Kwa hiyo nimejiadere na mimi naomba wote wakaaji wa Baraka jinsi mnavyonisapoti mujiadere ku UDPS. Nasema kuanzia Kikwena, Kalunja, Kabela, Matongo, Baraka Centre, Commune de Katanga, mujiadere ku UDPS kwa sababu tushinikize chef de l'Etat kwa muhula wa pili tena. Mikono, mikono, mikono. Muko tayari kujiadere ku UDPS? Nasema njoni mujiadere leo, na kama muda utaenda asubuhi muje kwa ofisi ya UDPS muzidi kujiadere na muendelee kujiadere hata katika vijiji vyenu, kwa sababu ni wakati wa sisi kuonyesha nguvu zetu za kumuunga rais wetu ili apate tena kuweza kupita muhula wa pili.
Upande wake mwenyekiti wa chama cha UDPS mjini Baraka na tarafa ya Fizi Bwana Edi Mfudi amepongeza hatua aliyochukua meya ambaye amesimamishwa kazi kwa muda na kuomba wengine ambao bado wanasita kujiunga na chama cha UDPS kwa ajili ya kusindikiza rais wa nchi ya DRC Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo.
Meya ya jiji ya Baraka aliwahi kukuwa combattant ya UDPS depuis miaka mingi, réalité ya ndani na pengine ya maisha alifanya akiafanya vile alifanya. Mais leo meya ya jiji alipenda kusindikiza chef de l'État vision yake. Donc nguvu haikwake combattant moya, nguvu ni ya watu wote. Combattant yote ku UDPS iko nguvu moya. Ku UDPS statut nasema hakuna combattant ya kabambi, hakuna combattant ya dogo, hakuna doyen, hakuna mtu anaingia leo. Ndio statut nasema. Yeye gisa anaingia leo, nguvu yake, activisme na activisme yake kuchama itafanya en sorte que akuwe bon combattant et très bon combattant.
Hata hivyo, diwani wa tarafa ya Fizi Sami Kalonji Badibanga ameomba watu kuachana na habari za uongo, kwani chama cha UDPS ni kama kanisa ambayo inapokea watu wa aina yoyote, mkiwemo pia watenda maovu.
Tunashukuru sana hapa kwetu Baraka kuya kuzuria mkutano ya adhésion massive avec wacombattants mpya wenye waliingia mchama na avec un combattant phare, bwana mkubwa meya wa jiji Mbochwa. Kwa sisi ni furaha kubwa sana. Tunawaambia kwamba wenye wanabakia nyuma wakuje, kwa sababu milango ya UDPS iko kanisani, iko wazi. Ukifika ma 20h, ma 21h, kama uko mgonjwa, pasteur atakutia mikono kichwa, atakuombea. Tunashukuru sana kwa kuona leo mji jiji ya nani ya Baraka inatombea mikono ya UDPS. Na kwetu ni furaha kubwa sana, na wenyewe wanabakia wakuja kwa sababu UDPS milango iko wazi. Hatuna chuki na mtu, lakini tuna chuki na mtu mwenyewe analeta biua. Ukileta biua na sie utakuta tuko na sisi na biua vingine. Lakini kama unapenda kuingia mchama ukuye mwii Baraka yote, wewe unazidi Mbochwa. Wewe unazidi Mbochwa. Kama Mbochwa leo anakuwa mu UDPS, unamzidi nini? Si ni haiko bulaya huyu. Donc milango iko wazi, mwenye atakuya kwetu sisi tunampokea sana, kwa sababu UDPS kusa kanisa, watenda maovu, walozi wote tunameza. Nukuye tusaidiana mchama. UDPS viva! UDPS viva! Viva!
Jacques Mbochwa Hussein amejiunga na chama madarakani siku chache tu baada ya kusimamishwa kwake kazi na gavana wa jimbo la Kivu Kusini Théo Ngwabidje Kasi. Huyu ameahidi kutoa ufafanuzi wa kutosha kwa ajili ya makosa anayoshutumiwa. Ni vyema tukumbushe kuwa meya wa jiji la Baraka ambaye amesimamishwa kazi kwa muda, Bwana Jacques Mbochwa Hussein amejiunga pamoja na wanamemba wengi nyuma yake ambao wamekubali pia maono ya chama cha UDPS.
Tumefika mwisho wa matukio yetu. Hii ni Fizi News 24 TV Online. Tumekujuza kuhusu harakati za kujiunga kwake Jacques Mbochwa Hussein, meya wa jiji la Baraka ambaye amesimamishwa kwa muda. Mpenzi mtazamaji, usisahau kucomment, kulike, kushare, kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata matukio yetu. Mimi ni Mtumbee wa Mkulima na Fatuma, nasema aksanti na kwaherini.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.